Naam, leo niko katika kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi. Nitakuwa nikiwahoji wachezaji wa mpira ambao katika eneo la Serem, wanaambia changamoto zipi ambazo wanapitia. So tune to my channel hapo MC Vendy hapo kwa mahojiano kababa hapa. Tuned. Je, viongozi wa kaunti ya Vihiga kama vile MC wao Douglas Beru ameweza kuwasaidia? Je, umeweza kubishabisha milango katika ofisi zake? Masuala hayo yatakuwa yakijibiwa hivi leo. Je, mbunge wao Charles Gimose amefanya vipi? Ukiangalia kaunti ya Kakamega, seneta wa huko Cleophas Malala aliweza kuandaa kombe la Kileo Cup ambalo aliweza kuzaidi kuwazawadi wachezaji wake, lakini kaunti ya Vihiga hakuna jambo hilo. Je, viongozi wa kaunti ya Vihiga mko wapi? Makala Special Spoti, jina langu ni Vendrous Mugala. Naam, niko hapa na mkufunzi wa timu moja hapo wachezaji, ajitambulisha kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Evans kutoka Serem.
Hii timu hiyo inaitwaje kwanza?
Hii timu yangu inaitwa Young Boys Serem FC.
Sare. Sasa hii timu ilianza mwaka gani ama lini?
Yeah. Ilianza mwaka wa
Ama ilianza tu kitambo kiasi?
kitambo kiasi, lakini imechukua at least 5 years hapo hivyo.
Lakini imekaa kwa game.
Yeah.
So unaweza tambulisha wachezaji wako.
Yeah, naweza watambulisha, tunaweza anza na huyu.
Huyu hii.
This my defender anaitwa Moses ama Paul. Then this my defender anaitwa Arnold Hanere.
Arnold.
Ndio huyu defender mwingine anaitwa Maxim Otieno.
Huyu jamaa nimemsikia sana huyu.
Umemsikia? Huyu ndio kiungo ya team kidogo. Yeah.
Na huyu jamaa huyu jamaa hii.
Sasa huyu ndo anawasimamia kabisa. Anaitwa Elvo, Elvin.
Elvo nimemsikia sana kwa mtandao. Na hii kijana hii.
Then ndio huyu anaitwa Karanja Evans. Yeah.
Karanja na huyu jamaa huyu.
Huyu anaitwa Jemo James.
Hii. Na tukimalizia hapa hivi.
Huyu anaitwa Nelson.
Hii. So hii ndio timu yako kawe.
Yeah, check. Lakini kuna wachezaji wengi sana.
Na mko na mkufunzi.
Mkufunzi yako, lakini ni vile ako ameshikika kidogo ama ako busy kiasi.
So nikuuliza mfadhili, yani mtu ambaye anaweza kuwa manage hizi kuwatolea fans mnatoa wapi?
Sasa hiyo ni sisi wenyewe tu.
So timu yako inajitolea
Inajitolea tukiamua ni kuchanga changa kama 2020 hivi, then yeah, inatusupport kaa kwenda game, kununua maji, yeah.
Ndio. Na sasa na mmecheza mmeshinda makombe mangapi? Yani tournaments.
Tumeshinda karibu tournament mbili. Yeah, kuna hizo nini, hizo awards ziko, yeah, ziko tumezifadhili ziko.
Ndio.
Na tuna
Na vitu kama majezi mnapata wapi?
jezi ni ile tukicheza, tukiingia kwa tournament and then tukishinda tunapewa jezi, lakini tuko ile chini kidogo, tunaweza itisha hata usaidizi kidogo, at least watusaidie jezi, boots kiasi, bibs, cones hizo.
Tukianza na viongozi wa huku wameweza kuwasaidia?
Bado tunaomba usaidizi, lakini kidogo MCA amepotea, hata tunaenda kuomba usaidizi lakini anatuambia tu sawa, lakini tuko na hiyo matumaini.
Tukianza na MCA hapa hivi. Tukiangalia kaunti ya Vihiga na kaunti ya Kakamega. Ukiangalia kaunti ya Kakamega kama mwaka uliopita Cleophas aliweza kuandaa kombe Cleo Cup. Huku kwa muendelea kombe kama ile.
Huku nikiangalia kulikuwa na moja ilikuwa inaitwa Unguso Cup, lakini hiyo haikuwa kama ya Kileo. Ukiangalia Kileo yake iko juu kidogo, yetu ilikuwa chini sana.
Na hili jambo la wachezaji kutumia mihadarati, your team wanaimanage aje?
My team naona kulikuwa na wasee kiasi tu walikuwa wameanza kuingia kwa hizi mambo za mihadarati, lakini hii mambo ya kuingia zoezi, kufanya nini, kuingia uwanja imewa keep busy, at least hata hizo bad companies hawaingii.
Yeah. So wako discipline iko sawa.
Discipline iko high. Nafurahia. Yeah.
Hapo ni kongola. Wewe sasa personal kama wewe kama Evanso, what ambition nani unaweza tarajia kuchezea timu gani siku zijazo?
Siku zijazo naweza nikipata tu chance naweza chezea Tusker. Naona iko sawa sana. That's my dream. Yeah.
Sasa unataka kuambia special message, tunaanza na kaunti ya Vihiga, idara ya michezo.
Yeah.
Nataka special message kwa wao tu.
Special message ni kwamba ukiangalia huku nje sana kuna vijana wengi sana wana hii kipaji ya ball. County kama inaweza saidia ikuwe na introduce hizi ma tournament ndogo ndogo, then wanaleta hii benchmarking, at least watu wachukuliwe kidogo waende wachezee hizi matimu za nje, ama iwasaidie, ball inasaidia.
Vitu kama academy, si ndio?
Academics wapelekwe huko hivyo. Yeah.
Na kiwanja iko aje?
Kiwanja ni changamoto kidogo kwa sababu kiwanja unaona ni vile ni kidogo hivi.
Unajua
Na tunahitaji at least tukuwe na at least space mzuri.
Ndio.
And then mahali tu wachezaji wanaweza piga mpira vizuri, wajienjoy, unaona? Yeah. Lakini kiwanja tuko na changamoto kidogo tu.
Ndio.
Yeah.
Nasemaje, ni shukrani kabisa kubali kufanya interview na mimi. Natumai itaenda kwa mtandao. Itaweza kufikia kaunti ya Vihiga, Amina Mohamed, waziri wa michezo na utamaduni, aweze kusaidia hizi timu hizi. Ni Vendrous Mugala kutoka maeneo Serem, makala ya spoti.